Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza kupitia kikosi cha usalama barabarani pamoja na askari wa vikosi mbalimbali mkoa wa Mwanza tumeendelea kudhibiti hali ya usalama barabarani, ambapo leo tarehe 27 mwezi wa 12 2024 tumeendelea kuwa kumbusha abiria hususani kufahamu haki zao za msingi, lakini na utoaji wa taarifa mbalimbali kuhusiana na mwenendo mzima wa madereva wapo barabarani, hasa kutoa taarifa kwa vitendo ambavyo vinafanywa na hawa madereva wa mabasi katika uvunjifu wa sheria, hasa kwenye makosa hatarishi. Tumeendelea kufuatia mipango kazi ili kujiridhisha kama ni kweli usimamizi wa mwenendo mzima wa madereva hawa wanatii sheria, kanuni za usalama barabarani, kuachana kabisa kutenda makosa hatarishi. Makosa hatarishi ni yale ya kuendesha mwendo kasi, kuyapita magari yaliyoko mbele yake bila kuchukua tahadhari, kuendesha kwa mwendo wa hatari, lakini na kuzembea kwenye makazi ya watu, ambapo anajua kabisa hapa ni kilomita 50 katika eneo la makazi ya watu, yeye hajali, anafanya mapuuza. Na tumeendelea kufuatilia makampuni ambayo hayana madereva wawili kwa mabasi yale yanayokwenda masafa marefu. Sheria inasema ndani ya masaa 8 lazima gari hilo liendeshwe na madereva wawe wawili na wamekamilika na wana sifa. Lakini leo tumeweza kufanikiwa kupata madereva makampuni mawili ambapo hawakuwa na madereva wawili kwenye ruti za kwenda masafa marefu. Makampuni hayo ambayo kimsingi hawakuwa na madereva wawili ni kampuni ya Nyehunge ya kutoka Mwanza kuelekea Mpanda, lakini pia Alizi Star kutoka Mwanza kuelekea Sumbawanga. Alizi Star lina kilomita zaidi ya 1000 kutoka Mwanza kuelekea kule, ambapo lazima wawe na madereva wawili. Na hili la Nyehunge, kampuni ya Nyehunge kutoka Mwanza kuelekea Mpanda lina zaidi ya kilomita 620. Kwa hiyo tumeyazuia mabasi haya na kuchukua hatua, ambapo tulianza kuchukua hatua kuhakikisha kwamba wamiliki wanaleta hao madereva wenye sifa, ambapo wataungana na hao wawili, na tukaweza kuelimisha abiria wameweza kufahamu ni kwa nini tuliweza kuzuia gari hili. Lakini wote wameweza kuleta madereva wawili na wamekamilika na wana sifa, na hilo pia tunachukua pia hatua zingine za kisheria.
Naitwa Donald Chakachaka Jovi, ni msafiri ambaye naelekea Sumbawanga. Kimsingi zoezi linalofanywa na Jeshi la Polisi ni kwa ajili ya usalama wetu sisi kama wananchi. Si vema gari la mwendo au safari ndefu likawa na dereva mmoja. Kama binadamu lazima mtu achoke. Kwa hiyo kupokezana kwa madereva wawili inatusaidia sisi, na hususan kama hizi siku za mwisho ajali zimekuwa nyingi. Kwa hiyo kufuata sheria na misingi ya usalama barabarani kunatuepusha sisi ajali, lakini pia zinalinda maisha yetu sisi kama wanadamu.
Majina yangu naitwa Mwajuma Juma Hamisi. Nimelipokea kwa mikono miwili kwa sababu linatusaidia sisi wasafiri kutuepusha na ajali, kwa sababu kama safari ndefu anapoendesha mtu mmoja na yeye ni binadamu anaweza akachoka. Kwa hiyo atakapochoka ni kupelekea ajali barabarani. Kwa hiyo polisi nawapongeza, wako sawa. Tunachowaomba wamiliki wa mabasi na madereva wawe kabla hawajaondoka stendi wameshakamilisha wa madereva wawili, chombo kinakuwa kizima, wameshakikagua, kila kitu kinakuwa kipo sawa.
ndo aanze safari.
Naitwa Hassan Maneno Rashidi, dereva wa basi la Nyungi kutoka Mwanza kwenda Mpanda. Tumekuta kiongozi yuko hapa, anataka dereva wa pili yuko sawa sawa kiusalama. Mimi pia binadamu, naweza nikapata usingizi. Nikiwa dereva wa pili ataendesha gari. Kwa hiyo nafikiri kiongozi yuko sawa sawa. Yaani kwa uongozi wa mkoa wa Mwanza, askari wa Mwanza, kwa zoezi hilo waliloanza, baada ya kuanza zoezi hili, hata uchukue dereva wa hai sasa hivi ataendesha gari bila mashaka. Hakuna overtake, hakuna zile vurugu sasa hivi. Tunazingatia mistari sana sana, spidi 30 makazi ya watu vizuri sana, hakuna shida sasa hivi. Hata dereva hai sasa mchukue endeshe hai basi naendesha sasa hivi.